Sasa tunaye roboti anayeweza kubeba ujauzito. Je, ni heri au hatari kwa mwanadamu? Hebu fikiria, asubuhi moja umeamka vizuri tu, unasoma zako habari na unakutana na habari yenye kichwa cha habari kinachosomeka roboti wa kwanza duniani mwenye uwezo wa kubeba ujauzito na kujifungua kuzinduliwa rasmi mwaka 2026. Unashika kichwa chako, unabaki kinywa wazi kwa sekunde kadhaa, umepigwa na butwaa. Na ghafla unajiuliza, kweli au hii ni filamu mpya ya Bongo Movie au ni vichekesho tu vya Brother K, Leonardo au Nanga?
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Lakini hapana, hii siyo ndoto, hii siyo sinema na wala hiki siyo kichekesho. Hii ni habari halisi kutoka kampuni ya teknolojia ya Kaiwa Technology inayopatikana katika mji wa Guangzhou huko Uchina. Mwanzo wa mapinduzi. Mwanzilishi wa kampuni hiyo ya Kaiwa Technology, Daktari Zhang Gifeng, amesimama mbele ya ulimwengu na kuutangazia umma mchana kweupe akisema, na mnukuu, tumbo la uzazi la bandia limefanikiwa kufanya kazi vizuri sana maabara. Hatua inayofuata sasa ni kuliunganisha tumbo hilo la mchongo na robot ili liweze kupokea kijusi, kutunza kijusi na hatimaye kuzaa kitoto. Hapo ndugu yangu, sizungumzii mjusi kama lizard, bali kijusi, mtoto wa mwanadamu. Roboti huyo atauzwa kwa karibia dola za Kimarekani 13,900 hivi, ambazo kwa pesa za BOT ni kama shilingi milioni 36 na chenji kidogo hivi. Lakini ndani ya tumbo hilo kuna kila kitu cha kumwezesha mwanadamu kunawiri katika tumbo la robot. Jibu la swali hili ni ndiyo. Ndani ya tumbo hili la mchongo kutakuwa na tumbo la bandia linaloweza kukuza mimba kuanzia upandikizaji wa kijusi, yani zygote, hadi mtoto kuzaliwa. Sanjari na hayo, ndani ya tumbo hilo la mchongo la roboti wa Uchina yamo pia maji ya bandia ya uzazi, kwa kitaalamu tunaita kiovu cha amniotic bandia, yani artificial amniotic fluid kwa kimombo. Kwa kawaida maji ya amniotic ya asili hufanya kazi nyingi muhimu sana, kama vile kulinda mtoto dhidi ya mshituko na shinikizo, yani kuwa kama shock absorber, vile vile kusaidia ukuaji wa mapafu, misuli na mifupa ya huyo mtoto, lakini vile vile kuwezesha mzunguko wa joto thabiti kwa mtoto huyo ambaye yuko tumboni. Na kazi nyingine ni kutoa nafasi kwa mtoto kusogea na kujigeuza geuza hivi awapo tumboni. Na hivi maji haya ya bandia nayo yamo katika tumbo hilo na yataweza kutoa mambo haya yote ili kuweza kumsaidia kitoto huyo kuendelea vizuri na kunawiri awapo katika tumbo hilo la mchongo. Lakini pia tumbo hilo la bandia la uzazi, ndani yake pia imo mirija maalum ya kusambaza virutubisho, ikifanya kazi kama mfumo wa mimba wa kawaida wa mwanadamu. Kwa maneno rahisi tunaweza kusema kwamba binadamu sasa anaweza kuzaliwa bila kutegemea mwili wa mwanadamu, yaani mama mtu. Si mchezo rafiki yangu. Na ndiyo maana watu duniani kote wamehamaki wakijiuliza, je, hii ni fursa au mkasa? Hii ni heri au shari? Kwa upande mmoja naweza kusema ni mapinduzi ya kipekee ya kiteknolojia, na hivi ni heri na shwari. Kwa nini nasema ni heri na shwari? Kwani kwa mageuzi haya makubwa ya kiteknolojia, moja, wanandoa ambao hawana uwezo wa kuzaa wanaweza sasa kupata tumaini jipya. Mbili, wanawake wenye matatizo ya kiafya wanaweza kuepuka hatari inayosababishwa na mimba, lakini vile na heka heka za kujifungua. Na tatu, gharama ni nafuu zaidi kuliko kumlipa mama mbadala anayechukua mimba kwa ajili ya familia nyingine ambaye kitaalamu huitwa surrogacy. Na ndiyo maana si ajabu kabisa kuwasikia machawa wa teknolojia wakinadi kwamba teknolojia ya tumbo la uzazi bandia ni zawadi na tunu adhimu ya sayansi na teknolojia kwa binadamu.
Lakini upande wa pili wa sarafu kuna giza nene. Si heri tu, hapa iko shari na mambo si shwari. Maswali makubwa yanaibuka katika vichwa vya watu wenye akili timamu. Moja, je, mtoto akizaliwa kupitia roboti huyo wa Kaiwa Technology atatazamwa vipi na jamii? Tutamchukuliaje? Mbili, je, mtoto wa aina hiyo hataathirika kisaikolojia kama atazaliwa bila uhusiano wa moja kwa moja na mama yake mzazi? Na tatu, je, dunia iko tayari kimaadili na kisheria kwa teknolojia hii mpya ya kutisha? Kumbuka, mpaka sasa Uchina wamepiga marufuku kisheria mfumo wa mama ambaye siye wa mtoto mzazi kubeba mimba na kujifungua mtoto ambaye si wa kwake, yani surrogacy. Kwa hiyo roboti huyu si tu atakumbana na vizingiti vya kimaadili na vya kiteknolojia, lakini pia atakumbana na changamoto kubwa za kisheria. Wakati bado ungali katika mtanziko mkubwa wa aidha uwe upande gani, hebu andamana nami kwa tafakari hii fupi. Fikiria familia moja huko Kakonko, Kigoma. Wanandoa hawa wamepambana kwa miaka 10 kupata mtoto bila mafanikio yoyote. Wamejaribu matibabu yote, wamepoteza pesa, muda, lakini zaidi wamepoteza tumaini. Siku moja wanakutana na roboti huyu kwenye mnada huko Kakonko, Kigoma, na baada ya miezi 9 mtoto wao anazaliwa salama kupitia roboti. Kwao hii ni habari njema, kwa wao huu ni muujiza mkubwa sana. Lakini wakati familia hiyo ikifurahi huko Kakonko, Kigoma kwa kupata kitoto chao kizuri ambacho kimepatikana kwa msaada wa hakaka robot, sasa fikiria upande mwingine wa sarafu. Kampuni binafsi zinaanza kuuza huduma hizi kama bidhaa. Mtoto anakuwa bidhaa ya sokoni na inayopatikana sokoni. Uzazi unakuwa biashara na utu wa mwanadamu unayeyuka kama masihara. Hii ndiyo dunia tunayoielekea, dunia ambayo mipaka ya asili inavunjwa na sayansi, dunia ambayo mtoto anaweza kuzaliwa ndani ya robot badala ya tumbo la mama. Na sasa swali kubwa linabaki, je, haya ni mapinduzi chanya ya kutufungulia milango mipya ya uzazi, au ni mwanzo wa safari hatari ambayo inaweza kuondoa utu wa mwanadamu? Siku zijazo ndizo zitatupatia majibu kamili ya maswali haya nyeti na ya msingi. Lakini jambo moja ni hakika hapa kwamba habari hii imeamsha mjadala mkubwa zaidi katika mawanda ya teknolojia. Imeamsha mjadala wa kutafakari juu ya mustakabali wa mwanadamu. Je, umepigwa na butwaa zaidi? Lakini umepatwa na hamu ya kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu ulimwengu huu wa akili bandia? Kama jibu ni ndio, basi fursa unayo. Jipatie kitabu chako cha Ulimwengu wa Akili Bandia. Elewa kuhusu AI hata kama wewe ni kichwa ngumu. Jipatie kitabu chako hiko leo kwa bei karibu na bure kabisa. Maelezo zaidi ya jinsi ya kukipata kitabu hiko yapo katika description ya video hii au kwenye comment ya kwanza kabisa hapo juu ambayo iko pinned.